Yes, bwana, talk of the town this time around ni kumhusu Diamond Platnumz ambaye tayari amekushachia ile kolabo yake ambayo anamshirikisha Mr. Blue pamoja na Jaymelody. Bonge moja la track, bonge moja la ngoma ambayo imekuwa sample kutoka kwenye ile ngoma ya Mapoz ya Mr. Blue ambayo ilitoka kitambo kidogo kilichopita. So niko hapa kujuza kuhusiana na story inayomhusu Diamond Platnumz pamoja na Mr. Blue nyuma ya pazia ambayo this time around Diamond ametoka wazi na of course watu wamevutiwa sana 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 juu ya historia ambayo inamhusu Diamond yeye mwenyewe personally pamoja na Mr. Blue baada ya kutoka kwa collab hii. Je, what's up kuhusiana na hii story? South Boy niko hapa kuhakikisha haupitwi na chochote. Hii ni The Highlands Creation East Africa na mimi niko hapa kujuza hayo yote, na kama bado hujasubscribe, tafadhali nitumie wakati huu mchache wa kujuza tu ya kwamba unakosa vitu vingi sana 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 ambavyo vinatokea katika channel hii. So cha kufanya ni kugusa maneno mekundu na kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele. Tunakufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautopitwa na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea katika sekta ya burudani. Mastori mazuri kama haya, music yote tunayapata hapa hapa, so usipange kukosa nao. Juzi au sio, imetoka track ambayo ilikuwa ni Diamond Platnumz featuring Mr. Blue pamoja na Jaymelody, moja ya ngoma ambayo imehusisha vizazi vitatu, kwa maana ya kwanza kizazi kile ambacho kimepita cha kina Mr. Blue, kizazi cha kina Diamond ambacho kilikuja baada ya kizazi cha kina Mr. Blue, na of course kizazi cha kina Jaymelody ambacho kimekuja baada ya kizazi cha kina Diamond Platnumz. So hizo ni generation tatu tofauti ndani ya track moja, so you can imagine how good mziki huu ambapo upo, na of course ni moja kati ya ngoma ambayo imepata mafanikio na ni moja ya tracks ambazo zinafanya vizuri kwenye digital platforms, na hapa tunapozungumza imesha top up zile charts kadhaa za muziki, na hapa tunapozungumza YouTube, of course mfalme mwenyewe ni Diamond Platnumz, na of course ameshikilia namba moja on trending kwa Tanzania kutokana na kwamba track hiyo imepata wasikilizaji na of course inaenda viral sana sana sana. Now tukiachana na uzuri wa track hii, nyuma ya pazia Diamond Platnumz ametujuza je kile ambacho yeye alikuwa anakitamani kwa siku zote. Kwanza kufanya collab na Mr. Blue ilikuwa ni ndoto yake kutokana na kwamba ni moja kati ya watu ambao walimuinspire sana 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 kuingia kwenye game ya muziki, kwa sababu tangu kipindi hicho ambacho Mr. Blue alikuwa akifanya music, ni wazi kwamba kwa muda mwingi sana ambao amekuwa kwenye game ya Bongo Flava amesha inspire vijana wengi sana. Diamond Platnumz ni mmoja wao, na of course Diamond amejaribu kushare experience yake ya yeye kukutana na Mr. Blue na nini ambacho kiliendelea nyuma ya pazia baada ya watu hawa wawili kukutana na kipindi ambacho Diamond anajaribu kujitafuta huku na kule, kuingia mastudio, kupromote ngoma na kufanya vitu vingine kama hivyo. Mr. Blue alikuwa ni kati ya watu wa mwanzo kabisa ambao alikutana nao, na of course tofauti na vile ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anategemea huenda labda Mr. Blue ni mtu ambaye amesha blow up tayari, ashafanya vizuri tangu kitambo, so hawezi akajali sana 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 kuhusiana na swala zima la kutaka kumpa msaada Diamond Platnumz, lakini tofauti na vile ambavyo yeye alidhani, Mr. Blue alimpokea vizuri sana Diamond Platnumz, na of course alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walimsaidia kumuunganisha na watu wawili watatu ambao waliweza kumsaidia Diamond kupiga hatua moja ama nyingine kwenye muziki wake. Hicho ni kitu ambacho Diamond yuko thankful sana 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 kwa Mr. Blue kutokana na kwamba ni mara chache sana unapokutana na watu maarufu ambao wanaweza kusaidia wewe ambaye unajaribu kupita njia kama hiyo ambayo anapita wao, kwa maana ya kwamba na yeye pia anataka kuja kuwa mwanamuziki kama Mr. Blue, lakini at the end of the day kwa wakati huo alikuwa hana uwezo wa kufanya hayo. So Diamond Platnumz ameandika paragraph ndefu sana kupitia Instagram yake, na hiyo yote ni kumsifu na kumshukuru Mr. Blue kwa yale yote ambayo alimtendea, kutokana na kwamba ilikuwa sio rahisi kwa watu maarufu ama wale ambao washatoboa kumsikiliza mtu kama Diamond Platnumz ambaye kwa kipindi hicho alikuwa hana kitu. So hii inatu inspire pia watu wengine kuendelea kutenda vitu vizuri kwa watu hata kama bila ya kujali status zao, ya kwamba mtreat mtu vizuri licha ya kwamba hana kile ambacho wewe unadhani inabidi awe nacho ili ndio uweze kupata msaada wake, kama ambavyo tunajua when it comes to msaada this time around imekuwa ni it's either kama una jina, una pesa, una kitu fulani, lakini Diamond Platnumz anajaribu kuonyesha the good side ya Mr. Blue ambayo imemfunza vitu vingi sana kwamba yeye kuto kudharau watu wadogo. Of course Mr. Blue alikuwa kwenye position ya kuweza hata kumkataa Diamond Platnumz na kumwambia kwamba siwezi kukusaidia ama uko hivi ama vile, au sio? Na hii story ikanikumbusha pia interview ambayo ilikuwa imefanywa na moja wanakundi wa P-Unit kutokea Kenya, au sio? Alisema kwamba Diamond Platnumz aliwahi kwenda kuwafuata hotelini na kuwaomba kolabo miaka ya nyuma, kipindi hicho P-Unit hapa East Africa wanafanya poa sana, lakini walimwambia kwamba hawawezi kufanya kolabo naye. Why? Kwa sababu mdomo wake ulikuwa umeparara. Wao kwa Kenya wanaita hivyo kwamba alikuwa mdomo wake ulikuwa mkavu, umekauka, yule mtu ambaye anaonekana kabisa ana njaa, hayupo kwenye position nzuri, lakini walimtreat hivyo, lakini Mr. Blue alimtreat vizuri. So that means kwamba ukiwa kwenye position ya kumsaidia mtu regardless of kitu chochote ambacho hana, jaribu kumtreat vizuri, na of course Hapo baadaye unaweza kuona matunda yake, ndo kama haya ambayo sasa hivi anakula Mr Blue. Of course anaendelea kutrend namba moja na kufanya vitu vingine kama hivyo. So that's what's up kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Mr Blue wakiwa kwenye collab moja ambapo pia Jaymelody yupo ndani yake, bonge moja la track ambayo inaendelea kufanya vizuri. Shout out to them, na of course drop comment yako hapo chini tuambie unahisi nini katika haya maneno ya busara kabisa ambayo Diamond amezungumza juu ya Mr Blue. Subscribe hapo chini, lakini pia usahau like na comment katika video hii ili tuendelee kutizama vitu vingi sana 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 ambavyo vinatokea katika game ya Bongo Flava, na of course sisi tuko hapa kujuza hayo yote. So cha kufanya ni kuendelea kuwa karibu na sisi ili uweze kupata mastori haya yote. Thank you so much kwa kuitizama hii, na I hope utapita katika channel yetu kutazama video za taarifa mbalimbali kuhusiana na swala zima la muziki, iwe Tanzania, East Africa, Africa pamoja na global kote. Sisi tuko huko tunafika. Hii ni The Highlands Creation East Africa na mimi ni Southboy. Thank you so